Hayawi yamekuwa na lisemwalo lipo, na kama halipo basi lipo njiani linakuja. Ndivyo ambavyo unaweza kusema kutokana na klabu ya Young Africans kumtambulisha rasmi Captain Mohammed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, mchezaji mwandamizi wa klabu ya Simba Sports pale Msimbazi, ambaye amehudumu katika kikosi hicho kwa takriban kipindi cha miaka 11, na sasa ni muda ambao fursa na ofa inamlazimu kutoka katika klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Yanga. Hicho linaonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya ofa nzuri, kama ambavyo wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ni nani ambaye ataweza kuacha ofa nzuri yenye maslahi yake? Wadadisi wa mambo wanaonyesha na wanatia hofu juu ya mustakabali wake, na wanaona kwamba ingawa kutakuwa kuna ofa nzuri, lakini itakuwa ni mafanikio ya muda mfupi, hususan kwa kiwango cha mchezaji huyu, kiwango chake binafsi, kwamba yeye mafanikio haya yanaweza kuendelea kwa muda gani, na wakitolea mifano juu ya wachezaji wazuri ambao wametoka katika klabu ya Simba na kuchukuliwa katika klabu ya Yanga, ni kana kwamba vile mtu hasajiliwi kwa ajili ya kwenda kuimarisha kikosi cha Yanga, isipokuwa ni mbinu za kimichezo. Wanatolea mfano kwa Clatous Chota Chama na wengineo ambao waling'aa katika klabu ya Simba, lakini mara baada ya kuhamia katika upande huu mwingine, basi hawakuwa wale ambao walikuwa huku, na wakweli watu wanahofu na wanaona kama vile safari sasa ya mchezaji huyu inakuwa kwenda kufikia tamati. Yote kwa yote, bado ukweli utabaki kuwa Zimbwe Junior Mohammed Hussein Tshabalala Captain ni mchezaji mzuri ambaye ameweza kudumu na kiwango chake kwa muda mrefu sana, na machozi ya simanzi hayaachi kutiririka kwa kila shabiki wa dhati wa klabu ya Simba. Lakini ifahamike kwamba mpira wa zama hizi si kama zamani. Hivi sasa ni biashara inakuwa mbele. Zamani mapenzi na huba ya timu shabiki ndio ambao ulitangulishwa,